Lakini wana watoto wadogo sana. Hebu niambie. So mimi nilivyoiweka, sikuiweka kwa ubaya. Sikumaanisha kwamba mimi nampeleka boarding ama naenda kumtupa ama namgawa ama simpendi. Hapana, mtoto nilimleta mwenyewe duniani kwa uchungu. And by the way, nilipush. Kwa hiyo mtoto nilimleta mwenyewe duniani, manake nilikuwa na mipango naye tayari, nilishamwekea mikakati na vitu kama hivyo. Alafu wazazi wangu pia wapo, mimi hata kama siku nimeshindwa kulea, bibi yake babu yake yupo. So kikubwa ni kwamba tu zile misunderstandings ambazo zilitokea na watu ambao walikuwa wanasikia vitu kama hivyo, lakini hawakutaka kufafanua kiundani zaidi. Nitoe sana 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 msamaha wangu wa dhati kiukweli. Nitoe msamaha wangu wa dhati sana, kwanza kwa wazazi wangu, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba sio kweli, lakini zile simu zilikuwa zinawasumbua sana. Watu wanapigiwa sana simu kwamba mbona tunasikia mjukuu anafanya hivi, na maana mmeshindwa kukaa naye na vitu kama hivyo. So nitoe kwanza msamaha wangu wa dhati kwa wazazi, lakini kwa mashabiki nimeona ni jinsi gani watu wananipenda mimi pamoja na mtoto wangu na wanatutakia mema na tunayakubali hayo, lakini tuweke jicho katika uhalisia kwamba mimi ninao uwezo wa kulea. Tuwaweke wale wamama ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Huwezi ukasema ulimletea duniani wa nini? Hapana, hiyo ni mipango. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza kuwaokoa, jinsi gani tunaweza kukaa na wale watoto vizuri, wakapata malezi na wazazi wao wakaja kuangalia kama kawaida. So ni hicho. Labda kama kuna swali jingine.
Mimi na swali. Sijasikia pengine mengi mwanzoni, lakini kuhusiana na hilo la kuona kama malezi na nini, wengine wanaweza wakawa wanauliza kwa nini ulizaa labda kabla ya muda, yaani kwa nini hukujipanga kuhakikisha kwamba umeshatafuta mtoto yupo hata cha kutumia kipo, lakini si cha kutumia tu mtoto, hata ulizaa naye ametengeneza mazingira mazuri ya mtoto kuja kuishi vizuri, kuna dada, kuna nini, kwa hata ukisema unatoka nadhani kila kitu cha mtoto kiko sawa.
Yeah. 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 Unamwacha naye. Sasa wewe ni kwa sababu haukuwepo, lakini nimelielezea kwamba ile swala la kumpeleka boarding sio kwamba mimi nampeleka boarding kweli. Umeona? Mimi nimereflect maisha ya watu wengine ambao kweli hawana uwezo wa kukaa na mtoto wao. Hauwezi ukasema leo umeshabeba mimba, umeshamaliza, kwa nini ulimleta duniani? Vitu vingi vinatokea sana sana sana. Lakini kama nilivyoongelea, kuna watu ambao, kuna wazazi ambao ni addicts, ni mateja. Sijui unanielewa? Kuna watu ambao wazazi wao ni criminals. Yaani kisheria haruhusiwi kukaa na mtoto wake kwa sababu yeye ana kesi za mauaji, ana kesi za wizi. Unaona? Kwa hiyo kiserikali yule mtoto hawezi kupewa. Sasa yule mtoto atakaa wapi? Amemwabuse labda mama yake, mama yake ameshakuwa contradicted na mambo kibao, ameshapelekwa kwenye vituo vya watu vichaa. Haya mambo yanatokea sana kwenye situations tofauti tofauti. Mimi nina uwezo wa kumlea mtoto wangu vizuri sana. Nina uwezo wa kumfanyia kila kitu na ndio maana nimemleta duniani. Umeona? Lakini kama alivyosema, licha ya mimi hata kama nikishindwa, wazazi wangu bado wapo. Lakini kuna watu hawana mazingira ambayo mimi ninayo leo na kesho wanafanyaje? Yule mtoto, ndio maana nikasema kuna institutes ambazo watoto wanapelekwa. Kuna watoto wanapoteza wazazi siku ya kwanza ya kwao duniani, wanavyoamka hivi kufumbua macho. Hawana wazazi. Lakini wanaenda wapi? Umeona? Unaishia kuwa ni watoto wa mtaani, machokora na nini na vitu kama hivyo. Utasema tu basi ni maisha tu, lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukaviweka kwenye mpangilio mzuri. Unaona? Yeah, ndio hicho nilichokuwa namaanisha.
Baba mtoto alipoona umeandika vile alipokeaje?
Ili swali nadhani nilikuwa nataka nilijibu. Na najua ilikuwa swali lenu kubwa na ni swali ile ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilipofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5.
Kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. Mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho. So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no. Acha nifanye jambo la fasta. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation.
Ulienda hospitali gani?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Kwa maana hiyo hukuona?
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion.
Haina shida.
No, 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 no. Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto, lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo Karen, hapo yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza. Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes.
Kwa hiyo Careen,
Huyu mtoto
This is Uruguay. Lakini mi siruhusiwi kuviweka sana kwa sababu visije vikaniletea matatizo. Hii inakuaga watu wana conceal sana hivi vitu hospitalini. Yeah. So
lakini unajua mtoto anaweza akakua akaja akaanza kufanana na baadhi ya watu ambao uliwahi kudate.
ambao pia wameshafananishwa very much.
Kama na
Kuna watu washaniambia mtoto mbona akafanana na Vido huyu. Ah, huyu wa Vido. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana, na mtu akishaamua kuproject hichi kitu ni cha fulani, lazima atakiona kinafanana naye na uwezi ukamkatalia kwa sababu ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe.
Wakijitokeza wanaume ambao uliwahi kudate hata sasa hivi inakuwaje sasa?
Wanajitokeza. Yeah. Wanajitokeza kwamba like mimi I love to be the father of that kid. Japokuwa watu wangu ambao ni wa karibu kuanzia wazazi, marafiki, ndugu wanaona kabisa na niliwaonyesha kabisa kwamba procedure nilizozifanya hizi hapa, vyeti vyake hivi hapa, hospitali hii hapa. So nikisharuhusiwa kuja kuvitoa hadharani nitavionyesha. Lakini wapo watu mpaka kesho kutwa kabisa mimi nataka kabisa kuwa huyu awe mtoto wangu. Na mtoto wangu he is a universal kid. Kila mtu ni mtoto, yani ni mtoto wa kila mtu. He is a universal, he is an open kid. Yani hana matatizo. Eti my baby.
Okay,
Unamuona? Hana shida na mtu yoyote. Yani yeye mtu yoyote ni akihitaji kuwa baba ni baba yake.
kikawaida tumezoea kuna jina la mtoto na ubini.
Yeah.
Mara nyingi ubini unakuwa ni wa baba.
Yeah. Yeah.
Wa kwako anaitwa jina lake pale la ubini ilikuwaje?
Yeah, nimemweka Karen Caleb Gardner Habash. Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na comment ya Gigy baada ya kusikia kwamba mtoto wako unapeleka boarding na akasema amekuunfollow yako Instagram, unazungumziaje?
Zawadi naye na mambo mengi. Ah. Anyways, yeye ni mama of course, na kuna vitu vingi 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 ambavyo amenitangulia hususan kwenye mambo ya malezi na vitu kama hivyo. Kwenye namna moja ama nyingine, hili swala mtu yoyote aliyelisikia lazima alilichukulia negative kama ni kweli nafanya hivyo. Wakati mimi nilikuwa na project watu ambao wanashindwa kulea watoto zao kweli na wanahitaji msaada. So siwezi kumlaumu mtu yoyote ambaye alitoa comment yoyote mbaya kuhusu mimi. It means that people love me very much and they care about me and the kid very much. So siwezi nikasema afu watu mbona mna panic? Afu sijui, I can't say that. All I can say is that nashukuru sana kwa sababu kupitia wao nimeona ni kiasi gani wananipenda, wananijali na hiki kitu kimewagusa. Yeah, so that's it.
Careen, kutokana na kitu ambacho umekifanya, unataka kutuaminisha kwamba kwa sasa hivi sio lazima ukakutane na mwanaume upate.
Yes, very much, very much. Yaani ukitaka mtoto sio lazima ufanye physical contact na mwanaume. That is very obvious. Watu wanahangaika sana sana kutafuta watoto kupitia IVF. Nadhani mnazijua, mmezisikia. Lakini Wapo ambao hawataki kujihusisha na wanaume, wanaenda wana plant tu mbegu ya kiume ambayo which is a very very simple procedure. Yani hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukaifanya.
Kwa hiyo kwa pointi yako ni kwamba wanaume wa Bongo hawana kazi.
Kibongo bongo mimi kwa kweli sijaona mimi.
Hawana kazi.
Kibongo bongo, I'm so sorry but sijaona mwanaume mbongo ambaye eti mimi naweza kuwa naye nikazaa naye kwa sasa hivi, hapana. So no, no, no. That's why nikachukua maamuzi hayo ya kwenda kuchukua mbegu na kuendelea kufanya mambo yangu ili kwanza nisibanwe banwe. Unajua ukishakuwa na mwenza unabanwa mno. Yaani
Huoni kama mwanao utamnyima nafasi?
sijamnyima, ana nafasi nyingi, hao wote ni baba zake hao. Yaani ndo nimempa nafasi kubwa sana.
No, kuna ile feelings mtu anakuwa nayo, yani kama unavyomuita Gardner baba.
Ndiyo baba.
Kuna ile feeling unayo wewe kwenye
Sasa yeye imagine wewe ni mwanaume umeoa mke mmoja unasikia raha. Ukioa wanne itakuwaje?
ndio nauliza, hauoni kama umemnyima mwanao nafasi ya yeye kusema baba kama wewe unavyosema kwa Gardner?
Hapana, hapana. Hapana, baba zake ni hao wote hawa. Yaani anapata affection kutoka kwa huyu, kwa huyu.
Yaani kuna feeling ya kuwa na baba huyu special
Humu ndani ana baba yake tayari, huyu baba yake mdogo. So hawezi kukosa affection hiyo.
unazungumza, unajua kuna special father, yani ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.